Ni katika ukumbi wa Manchester ambapo zaidi ya watu 21,000 walijitokeza kwa tamasha la muziki pale ambapo mwanamuziki mashuhuri kutoka Marekani Ariana Grande alikuwa akiwatumbuiza. Dakika moja tu baada ya Grande kukamilisha tamasha lake,
Oh my God.
bomu lililipuka na kupelekea vifo vya watu 22. Mlipuko huo ukisababisha hali ya taharuki iliyopelekea wananchi waliokuwemo kukimbilia usalama wao, hali iliyopelekea watu 59 kujeruhiwa. Maafisa wa polisi walimtia nguvuni mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 23 huku kundi la kigaidi la ISIS likikiri kuhusika katika shambulizi hilo. Uchunguzi umebainisha kuwa huenda shambulizi hilo lilitekelezwa na magaidi wale wale waliosababisha vifo vya watu 130 jijini Paris huko Ufaransa mwezi Novemba mwaka uliopita. Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa NASA Raila Odinga ni miongoni mwa viongozi ulimwenguni waliofariji Uingereza katika msiba huo. Shambulizi hilo likitajwa kuwa baya zaidi nchini Uingereza tangu lile lililotekelezwa katika stesheni ya gari moshi tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2005 nchini humo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.